Mic check, mic check. Of course tunafahamu kwamba ili uweze kutamba mbele za watu na kusema kwamba mimi ni msanii, nina tuzo nyingi ndani, basi uwe na tuzo nyingi za muziki, aidha kutoka ndani ya Bongo ama nje ya Bongo. Mimi naitwa Lady Double T na hii hapa ni Jambo FM, ambako usiku wa jana Aprili 14, 2024, msanii kutoka nchini Tanzania, namzungumzia CEO wa Next Level Music Rayvanny, aliweza kuondoka na tuzo zipatazo 5 za East Africa Artist Entertainment Award maarufu kama EAEA ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo nchini Kenya. Rayvanny amebeba tuzo hizo katika vipengere vitano ambapo ameshinda kama msanii bora wa kiume, lakini vile vile ameshinda album ama EP bora East Africa, mwandishi bora Afrika Mashariki na Best Lover Choice Singer Afrika Mashariki, bila kusahau Best Inspiration Singer Afrika Mashariki. Lakini mbali na hivyo pia wasanii wengine kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania waliweza kunyakua tuzo za EAEA ambazo zimefanyika usiku wa jana huko nchini Kenya. Wasanii wengine ni kama Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again akishinda kama Single of the Year, lakini vile vile mtu mzima Diamond Platnumz akishinda kama msanii bora wa mwaka kupitia tuzo za EAEA. Vile vile producer S2 Keys ameshinda kama producer bora wa mwaka, lakini all that bila kusahau mtu mzima Juma Jux kupitia ngoma yake ya Enjoy ambayo amefanya na mtu mzima Diamond Platnumz imeshinda kama korabo bora ya mwaka. Mimi naitwa Lady Double T, niambie ulitamani kumuona nani akibeba tuzo hizi hapa kwa mwaka 2024? Tuzo zilipigiwa pande la kutosha, lakini Rayvanny ameweza kuiwakilisha vyema Tanzania kwa kubeba tuzo 5, huku mtu mzima Diamond Platnumz akiondoka na tuzo 1, Harmonize akiondoka na tuzo 1, bila kusahau S2 Keys pia akiondoka na tuzo 1. Drop your comment kisha tuambie unatamani nani angebeba tuzo zingine ukiachana na hawa wasanii wengine.